Yes, hatimaye Simba Sports Club wanafanikiwa kulipa deni bana, mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kwa Simba Sports Club wakikutana na Fountain Gate Football Club. Mechi imemalizika kwa ushindi mnono kweli kweli kwa Simba Sports Club, ushindi wa magoli 3-0. Ilikuwa ni mechi fulani hivi ambayo ilianza vizuri sana kwa Simba Sports Club wakitangulia kupata goli katika dakika 5 tu ya mchezo kupitia mchezaji Rushine De Reuck. Ilipigwa kona alafu Rushine akaruka kichwa moja matata sana na kuingiza mpira kambani na kuandika goli la kwanza kwa Simba Sports Club. Dakika 36 ya mchezo, Jean Charles Ahoua anafunga goli la pili akipokea assist yake Yusuf Kagoma. Mpaka dakika 5 za kwanza zinamalizika, Simba Sports Club walikuwa wakiongoza kwa magoli 2-0. Tukarudi tena kuzishuhudia dakika 5 za pili, dakika ambazo zilikuwa za moto pia kwa Simba Sports Club wakiweza kuutawala mpira kwa kiasi kikubwa. Dakika 57 ya mchezo, Black Lion Jonathan Sowah, Simba mweusi, anaandika chuma cha tatu kwa Simba Sports Club. Anawaambia kwamba striker hahitaji mechi nyingi, ni mechi moja tu anaonesha makucha yake. Simba mweusi anaandika goli la tatu kwa Simba Sports Club, goli ambalo linadumu mpaka 90 dakika zinapomalizika. Mechi imemalizika Simba Sports Club kwa ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Fountain Gate, wanaondoka na clean sheet ya kwanza. Mechi ya kwanza kabisa Simba Sports Club wakiwa hawana kocha wao mkuu Fadlu Davids, mechi ambayo ilikuwa chini ya kocha Selemani Matola. Umeuonaje mfumo wa Selemani Matola katika mchezo wa leo wa Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate? Niambie hapo kwenye comment. Ni mchezaji gani ambaye amekufurahisha zaidi katika mchezo leo? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, baki na sisi kwa stori nyingi zaidi za kimichezo. Jean Charles Ahoua anafanikiwa kuanzia alipoishia msimu uliopita. Unakumbuka aliweza kumaliza kama top scorer katika ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League akiwa na jumla magoli 16. Sasa leo katika mchezo wa kwanza kabisa wa Simba Sports Club kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, mechi ambayo iliwakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate Football Club, Jean Charles Ahoua anafanikiwa kufunga goli lakini pia na kutoa assist. Aliweza kufunga goli la pili katika ushindi wa magoli 3-0 wa Simba Sports Club katika mchezo wao wa kwanza kabisa, na anafanikiwa kuibuka man of the match, nyota wa mchezo wa leo ambao uliokutanisha Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate Football Club. Umekionaje kiwango cha Jean Charles Ahoua katika mchezo wa leo? Unaona akikitetea kiatu cha mfungaji bora kwa msimu mwingine tena? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, baki na sisi kwa stori nyingi zaidi za kimichezo. Wanamwita Black Lion, Simba mweusi, Jonathan Sowah, bonge moja la shambuliaji, shambuliaji hatari kweli kweli katika ligi kuu ya Tanzania Bara. Nafikiri watu wengi walikuwa wakimsubiri kwa hamu kubwa kweli kweli Jonathan Sowah, walikuwa wakisubiri kuona akizitikisa nyavu kwa mara ya kwanza ndani ya Simba Sports Club. Katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya Tanzania Bara, Jonathan Sowah anafanikiwa kufunga goli lake la kwanza ambalo ameweza kulifunga katika kipindi cha pili, akifunga goli la tatu katika ushindi wa Simba Sports Club, ushindi wa magoli 3-0. Kipindi cha kwanza hakuwa na makali kabisa, aliingia kipole kweli kweli, lakini dakika 5 za pili, kama sio yule Sowah wa kipindi cha kwanza, alikuja na balaa kweli kweli, akifunga goli la tatu katika dakika 58 ya mchezo. Bonge moja la goli, assist ikitoka kwake Elie Mpanzu. Amefanya attempt kadhaa, amepiga mashuti kadhaa katika kipindi cha pili ambayo kwa bahati mbaya hayakuweza kuingia langoni, ila amefanya attempt kadhaa katika kipindi cha pili. Mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya Tanzania Bara akiwa na Simba Sports Club anafanikiwa kufunga goli moja. Unamwona akiendelea kufanya mabalaa katika klabu ya Simba kama alivyofanya katika msimu uliopita akiwa na kikosi cha Singida Black Stars. Anajoin na Singida Black Stars katikati ya msimu, lakini aliweza kumaliza msimu akiwa na jumla magoli 13. Sasa this time around unamwona Jonathan Sowah akiweza kumaliza msimu na magoli mangapi? Drop your comment hapo kwenye comment.
Hapa ni Supa12 ya Dino Television, baki na sisi kwa stori nyingi zaidi za kimichezo.